WanawakeLive.
Katika harakati za ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania, ajenda kubwa kwa sasa ni kuhakikisha wanawake wengi wanashinda viti mbalimbali vya uongozi katika uchaguzi huu wa 2020. Wanawake wanatajwa kuwa ndio wadau wakubwa au wapiga kura wengi katika uchaguzi. Sasa je, wana maoni gani kuhusiana na ajenda hii ya wanawake ya kuhakikisha wanawake wengi wanashinda katika nafasi mbalimbali za uongozi?
Kwa majina naitwa Priska, nipo hapa Kigamboni, mtaa wa Feri. Kwa swali hili mimi naweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi mwanamke akigombea naweza nikampa kura, kwa sababu sisi wanawake tunaweza na ninahitaji tuonekane kweli tunaweza. Ila kwa upande wa watu wengine, wanawake wenzangu wengine siwezi jua. Mtu unaweza ukagombea ukaamua kugombea na umeweka kabisa kugombea, kuna watakao kuunga mkono, kuna ambao watakuunga mkono kulingana na wivu. Mwingine anaweza akasema fulani huyu hawezi, tukimpa hawezi kutufikisha pale tunapohitaji. Lakini ukiwa bado hujagombea, mtu anaweza akakwambia bwana gombea tutakupa. Lakini ukishasimama pale, wivu unakuwepo. Kwa jinsi ninavyoona vinawasapoti, sio kwamba eti wanaachiwa, hapana, vinawasapoti. Na maana unapopewa support inatakiwa na wewe utafute. Mfano, huyu hapa kanipa mimi ile support ya kunisukuma kunifikisha hapo, inabidi na mimi nitafute, nipambane, nisimtegemee tu huyu. Sasa nitakapomtegemea huyu ndo kuanguka kwenyewe, siwezi kupata kula. Nafasi zinatoka sawa, sababu wanapofika pale wanasema kuna nafasi zimepatikana wote, awe mwanamke au mwanaume anaweza akajitokeza kuchukua nini fomu. Kwa hiyo nafasi zinakuwepo sawa.
Naitwa Nyamboli, nafanya kazi ya saluni hapa maeneo ya Feri, mkazi wa wilaya ya Kigamboni. Sababu ya ubinafsi, wanawake hawataki mwanamke mwenzao aweze kusimama kuitetea jamii, wanaoneana wivu, wanaoneana choyo ya maendeleo, kwa sababu kama hizo. Vyama vya siasa hawatoi nafasi nyingi sana kwa wanawake tofauti na wanaume, kwa sababu wanawake wamejiweka nyuma, wanaogopa na hawapeani sapoti wenyewe kwa wenyewe. Vyama vya siasa wanasaidia wanawake katika kufanya kampeni ili haki sawa iwe kwa wote, sio kwa ubaguzi.
Sijui niseme labda wanawake sijui yani hawaaminiani kumchagua mwanamke mwenzie, anaona kama hatoweza kama vile akimchagua mwanaume. Yani tulivyojiwekea sisi akina mama, yani anaona kama mwanamke sio mtendaji mkubwa kama mwanaume. Nafikiri yani mpaka kinampitisha, yani kinamchagua, lazima kimsaidie kufanya kampeni, hakiwezi kumtelekeza mwenyewe.
Cha kwanza, sisi wanawake tunaoneana wivu wa elimu. Yaani mwanamke mwenzako akikupita kielimu kidogo unamuonea wivu, na ndio maana unakuta mwanamke hawezi kwenda kumchagua mwanamke mwenzake, anaenda kumchagua mwanaume na si mwanamke mwenzake. Vyama vya siasa vinatoa nafasi kulingana na wanavyoweka mikakati yao katika siasa zao wao kwa wao. Wao wanamsaidia. Tukienda kwa mfano na Dr. Pombe Magufuli anampigia kampeni Mama Samia Suluhu. Huo ndio mfano ambao tumeupata kutoka kwa kiongozi wetu Mzee John Pombe Magufuli.
Mimi kwa jina langu maarufu natumia jina langu ni Kanana Music. Nashughulika na kazi za kina mama za kusukasuka hapa Feri. Na hii ni wilaya ya Kigamboni. Mimi kwa mtazamo wangu kuna kitu kimoja kwa sisi wanawake tunaona kwa nini awe fulani? Kwa nini awe fulani? Unaona? Yaani tunapenda maendeleo lakini tuna wivu wa maendeleo kwamba sitaki fulani afanikiwe, sitaki fulani awe juu, niwe mimi. Lakini wakati huo unataka kuwa wewe, nafasi hiyo huna. Kwa hiyo tunakuta tunaangushana kwa staili hiyo. Na pia kingine kwa wanawake, uhamasishaji unakuwa mdogo. Nguvu ya uhamasishaji, kwa sababu mwanamke anakuwa na majukumu mengi, sio sana mwanaume. Labda tunazungumzia majukumu ya kifamilia. Mwanamke yeye anatakiwa aitunze nyumba, atunze familia, huyo bado akafanye kampeni. Kwa hiyo kwa upande wake kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hilo sijai kufuatilia.
Ila tunasikia kwamba kuna mwanamke fulani jimbo fulani anagombea, lakini si kwa kiasi kikubwa sana kama ilivyokuwa wanaume. Ila nafasi zinapatikana, ila sio kama wanaume. Sababu tushakuwa na rais, makamu wa rais wetu mwanamama ametuwakilisha. Kwa hiyo siwezi nikasema kama nafasi hazitolewi wakati yupo rais, makamu wa rais ambaye ni mwanamke. Mimi nafikiri ni kujitoa nafasi, kwa sababu ni zinatolewa fomu, watu wakachukue fomu wapambanie hiyo nafasi, lakini unakuta wanaoenda pale wengi ni wanaume, wanawake wachache. Nafikiri ni kujitoa kwenye hilo. Sisi wenyewe wanawake tunakuwa tuko nyuma kidogo, ingawaje tunataka 50-50.
Unajua changamoto zinakuwa nyingi. Kama mimi kwa upande wangu, kwa kata kama hii hapa Ilala, sijawahi kuona kwa mtoto wa kike kugombea nafasi kama hiyo, na tukaweza kufanyaje kumwangusha kama mwanamke mwenzetu kwa kujitahidi kufanyaje kugombea. Kwa swala hilo kwa hapa kwetu bado hatujaliona na wala hatujamuona mgombea kama huyo. Laiti kama angepo anatokea mwanamke kama huyo anagombea, ni laiti lazima tumpaishe mwanamke mwenzetu, kwa sababu naye anaweza akatutetea siku za mbeleni huko. Itabidi kama serikali au kama viongozi au kama sisi wanawake, itabidi na wao wapige support ili mwanamke ajue ajikamue vipi na aingie katika vipi katika uongozi.
Wanawake Live.